السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الأخيار، فإن أصدق الكلام كلام الله جل وعلا، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimiminikie kiumbe bora ambaye alikayetembea juu ya ardhi hii na ishi mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwenendo wake mpaka siku ya kiyama. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala alladhi jama'na wa iyyakum fi hadha almasjid almubarak ومع هذه الوجوه الطيبة المشرقة النيرة. طبتم أيها الأخيار، طبتم وطاب ممشاكم ومسعاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye aliketuwezesha kujumuika ndani ya masjidi hii biidhnillahi jalla wa ala, namnilia yeye Allah jalla jalalu kama gisi alikavyotukusanya ndani ya masjidi hii, atukusanye pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama uko peponi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila jambo. Ndugu zangu wa Kiislamu, ayuha al-akhyar, iyyaka wa arba'an ayuha al-ahibbatu al-kiram, iyyaka wa arba'an. Hadha huwa unwanu khutbati al-yawma bi'idhnillahi jalla wa ala. Mambo manne ambayo epukana na mambo manne, kuwa mbali na mambo manne. Haya mambo manne biidhnillahi jalla wa ala ni maradhi miongoni mwa maradhi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia kuepukana nayo utaishi vizuri biidhnillahi jalla wa ala, utakuwa na maisha mazuri biidhnillahi jalla wa ala, utatulia katika uhai wako biidhnillahi jalla wa ala. Kuwa mbali na jiepushe na umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akuepushe mambo haya biidhnillahi jalla wa ala. Maradun khatir, ni maradhi mabaya.
Ni mambo ambayo binadamu akisifika nayo anaishi na maisha mazito, anaishi hali ya kwamba roho yake inavimba biidhnillahi jalla wa ala. Arba'un ayuha al-akhyar turithu dhanka al-haya, mambo manne ambayo yanarithi yanamfanya binadamu aishi maisha mazito, aishi maisha ya kunungunika, aishi maisha ya unyonge biidhnillahi jalla wa ala. Wa kadara al-khatiri ayuha al-akhyar, na anakuwa na fikra mbaya mbaya, unakuwa na fikra ambazo za negative, unayaona maisha ya kwamba yamekuwa machungu biidhnillahi jalla wa ala. Kwa nini? Kwa sababu haujajiepusha na mambo haya biidhnillahi jalla wa ala. Wadhiqa sadri ayuha al-akhyar, kifua kinabana, unamwona mtu ni mnyonge wakati wote ule, ukizungumza naye ni negative, maisha anayatizama katika muono ambao ni wa maajabu. Unamwona mtu biidhnillahi jalla wa ala anakereka kila sana, krane, mtu hana furaha. Kwa nini ndugu zangu wa Kiislamu? Kwa sababu mambo manne haya hajajiepusha nayo wala hajajitahidi kuyatambua biidhnillahi jalla wa ala. Awalan ayuha al-akhyar, jambo la kwanza ambalo inabidi kuwa nalo mbali na ujiepushe biidhnillahi jalla wa ala, at-tasakhutu min qada'i llahi wa qadarihi, at-tasakhutu min qada'i llahi azza wa jalla wa qadarihi wa adamu ar-ridha bihi. Jambo la kwanza ni mtu kuitukana makadara yake, ni mtu kutokubaliana na makadara yake Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu kutokubaliana na makadara ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika kwako wewe biidhnillahi jalla wa ala. Ni mtu kutokuridhia yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria nayo katika maisha haya, haukubali na wala hauridhii ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maisha ambayo unayo, uhai wako ni makadara yake Allah. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba hali ya kwamba ameshakikadiria. Riziki yako, maisha yako, uhai wako, krize zako, vipato vyako, watoto, mahali yako yote ambayo unaishi ndani yake ni makadara yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unamkuta mtu haridhii makadara yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, haridhii yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha mkadiria biidhnillahi jalla wa ala, anakuwa anatukana kadari yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tambua ya kwamba inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba hali ya kwamba amekwisha kikadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumsikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema, inna Allaha kataba al-maqadira qabla an yakhluqa as-samawati wal-aradina bi 50,000 sana, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika makadara ya binadamu kabla hajaiumba mbingu na ardhi miaka 50,000, miaka 50,000 hajaumba Allah Subhanahu wa Ta'ala mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu ameshaandika makadara yake, utaishi aje, mambo yako yatakuwa aje, utazaa watoto wangapi, riziki yako itakuwa ni aje, unasumbuka kitu gani? Ndugu zangu wa Kiislamu, yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekisha yakadiria. Ridhika na yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikia, tosheka na useme alhamdulillah, haya ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenikadiria katika maisha yangu biidhnillahi jalla wa ala, ili uweze kuishi maisha mazuri biidhnillahi jalla wa ala, ili usiishi na stress biidhnillahi jalla wa ala. Watu wananungunika, watu wanazozana, watu wanaparanganya kwa sababu ya kutokuridhia makadara yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo alikuwa yakadiria kwako wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu leo ndugu zangu wa Kiislamu, mambo ya kutafuta riziki, jambo la kutafuta riziki ni jambo ambalo linamsumbua binadamu wote ule duniani. Mambo ya riziki, Mambo ya mapato ni mambo yanamsumbua binadamu wote ule biidhnillahi jalla wa ala. Fanya sababu alafu mtegemee musabbibul asbab. Fanya sababu alafu mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, na utambue ya kwamba hakuna ambacho unaweza ukakipata katika dunia hii isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kukuandikia. Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokuridhika na makadara yake Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na yale ambayo Mwenyezi Mungu amekwisha kuandikia, yanamfanya mtu anaishi ni mnyonge, yanamfanya mtu anaishi katika hali nzito. Unamkuta mtu anazungumza maneno ya kijinga, maneno ya hasad, maneno ambayo hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokuridhia maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kukadiria biidhnillahi jalla wa ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema ajaban li amri almu'min, ajaban li amri almu'min. An-nabiy sallallahu alayhi wasallama يقول يستعجب بأمر المؤمن. للنبي صلى الله عليه وسلم أن يتعجب لأمر المؤمن. Haikuwa ni lazima kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama astajabike, aone maajabu kwa maisha ya muaminifu. Mtume anasema inna amrahu kulluhu khair, hakika muaminifu mambo yake yote kwake ni khairi, hali yoyote ile kwa muaminifu kwake ni khairi. In asabathu sarra shakar fakana khairan lah, akipatiwa na jambo zuri muaminifu. Mtume akusema ajaban li amri almuslimi, akusema nastajabika na jambo la Muislamu. Alisema nastajabika na jambo la muaminifu, lianna al-imana a'la darajatin min al-islam, kwa sababu daraja ya imani ni daraja ambayo iko juu zaidi ya Uislamu. Walaysa kullu muslimin mu'mina, sio kila Muislamu ni muaminifu, isipokuwa kila muaminifu ni Muislamu, kwa sababu daraja ya imani ni daraja iko juu zaidi ya daraja ya Uislamu, kama gisi daraja ya ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yaraka. Ihsani ni daraja ambayo iko juu ya Uislamu na juu ya iman, ni kumwabudu Allah kama gisi unavyomuona, na kama haumuoni Allah, Allah anakuona biidhnillahi jalla wa ala. Mtume anasema nastaajabika na jambo la muaminifu, na wewe jitahidi uwe miongoni mwao. Muaminifu akipantiwa na jambo lizuri, riski imefunguka, kajenga nyumba, kanunua gari, mambo yake yamekwenda vizuri, mambo yako shwari, muaminifu shakar, anakuwa mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fakana khairan lah, kwake inakuwa ni khairi biidhnillahi jalla wa ala. Anamshukuru Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, ambaye Mwenyezi Mungu amenineemesha riziki ndogo ndogo na riziki, anamshukuru Allah. Muaminifu ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in asabathu darra, na pindi anakapopatwa na mitihani muaminifu, na pindi maisha yanabadilika, na pindi hali inabadilika, mambo yanakuwa magumu, ni kawaida katika uhai wa binadamu. Amepatwa na misukosuko, sabar, anakuwa ni mwenye kusubiri. Muaminifu anasubiri, fakana khairan lah, na kwake inakuwa ni khairi biidhnillahi jalla wa ala. Wa hadha la yakunu, Mtume anasema wa hadha la yakunu illa lilmu'min, na hii hali haitokei isipokuwa kwa mtu ambaye mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, kuwa mbali, usiwe miongoni mwa watu ambao wenye kukebei, wenye wakubaliani na makadara yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kubaliana na makadara ya Allah, utaishi vizuri biidhnillahi jalla wa ala. Jambo la pili, ayuha al-akhyar, ambalo inabidi uwe nalo mbali, jitahidi uepukane nalo. Anakuambia alwuquu fil maasi bila tauba, ni mtu kuanguka katika maasi, ni mtu kuyafanya maasi, Ni mtu kujaribiwa na kuyafanya maasi, na hii ni hali ambayo ni hali ya ubinadamu. Inna Allah azza wa jalla anasema walaqad khalaqna al-insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, niliwaumba binadamu. Allah anasema niliwaumba binadamu na mimi Allah ninatambua ni mambo gani ambayo yanashawishi nafsi zao. Kila muaminifu au muislamu au mtu unaweza ukaanguka katika maasi, lakini uhatari ambao upo ni pindi unakapoanguka katika maasi alafu haurejei kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni hatari, hii ni hatari. Unaingia katika maasi alafu unabaki katika maasi yako mpaka Mwenyezi Mungu anakuchukua. Hii ni balaa, itakuletea maisha mabovu, kwa sababu lianna dhunuba wal maasi tadurru fil hali wal ahwal, kwa sababu maasi na madhambi huwa yanamdhuru binadamu katika hali yake, yanamdhuru binadamu katika afya yake, yanamdhuru binadamu katika riziki yake, yanamdhuru binadamu hata katika nuru ya uso wake biidhnillahi jalla wa ala. Mtu binadamu anapofanya madhambi, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watubu ila Allah, watubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Allah azza wa jalla anatuamrisha, anasema watubu ila Allahi jami'an, rejeeni kwa Allah nyinyi wote, tubieni kwa Allah nyinyi wote, jami'an, nyinyi wote rejeeni kwa Allah. Pindi mtakapoyafanya madhambi, mmeparanganya katika haki za Allah, rejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tuflihun. Huenda katika kurejea kwa Allah mtapata kufaulu biidhnillahi jalla wa ala. Al-Imam Sa'di rahimahullah akasema fa'al inna Allah azza wa jalla allaqa at-taubata bil falah, akaambatanisha Mwenyezi Mungu kutubia pamoja na kufaulu biidhnillahi jalla wa ala. Hadha in dalla fa inma yadullu ala anna at-taubata ila Allah, ya kwamba kutubia kwa Allah ndiyo kufaulu biidhnillahi jalla wa ala. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Waambie ya Muhammad, Allah anamwambia Muhammad, mwambie ya Muhammad sallam, niwaambie nini ya Rabbi? Waambie waja wangu. Allah anawaita wale ambao wenye kumwaasi, anawaita waja wangu. Waambie waja wangu ambao walikaoniasi mimi Allah, wakayafanya maasi, wakaparanganya katika kunikosea. Waambie ya Muhammad, waambie hivi, niwaambie nini ya Rabbi? La taqnatu min rahmatillah, msikati tamaa katika rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana wenzangu, wazee wangu, hasa vijana ambao matamanifu yangaliki juu, msikati tamaa katika rehema zake Allah. Njooni msikitini, njooni msali, mumlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe, nimeparanganya, nimefanya maajabu, jana nimekuwa mtoksike, jana nimeenda mkristale, jana nimekunywa mapombe. Rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anayasamee madhambi yote biidhnillahi jalla wa ala. Hakuna ambacho kinakuziwia baina yako wewe na Allah, hakuna ambacho ni kiziwizi baina yako wewe na Allah. Rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu anakupenda. Ananipenda Allah. Mimi jana nimekunywa mapombe, nimezini, nimeparanganya, nimekuwa uchochoroni. Allah ananipenda. Allah anakupenda. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina Wa yuhibbu almutatahhirin, Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao ni kurejea kwa Allah, wamemuasi Allah, wameparanganya katika maasi, anampenda Allah. Allah anampenda mja mwenye kurejea kwa Allah. Usibaki katika maasi, roho yako usiiache izamilie, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakupokea biidhnillahi jalla wa ala. Na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale ambao wenye kuyafanya maasi alafu wanarejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu ambalo linabidi uwe mbali nalo ili usiishi maisha mabaya, usiteseke katika dunia hii. Jambo la tatu ambalo inabidi ujiepushe nalo biidhnillahi jalla wa ala ili uweze kuishi vizuri biidhnillah. Anasema alhiqdu ala nnas wa hubbu alintiqami minhum wa hasaduhum ala ma atahum Allah min fadlihi. Jambo la tatu, alhiqdu ala nnas, kuwa na kinyongo na watu, kuwa na vinyongo mroho yako. Leo watu tunaishi maisha mabaya, tuna vinyongo, unakereketwa na neema ambayo Mwenyezi Mungu alimpa ndugu yako, unaumia, unaona ndugu yako yuko ndani ya gari, unatamani aangulie ndani, afie ndani. Unaumia kwa neema ambazo Mwenyezi Mungu aliwapa ndugu zako. Unakuwa na husna hasad, unakuwa na hikdi, unakuwa na kinyongo, unakuwa na hasad kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku waja wake. Wewe utaishi vibaya, utakuja kupigwa na AVC ya ghafla. Leo AVC zimekuwa nyingi, mtu unawaza wewe, huyu jamaa katoa mali wapi? Amejenga nyumba aje? Huyu jamani aje? Acha kuwahusudu waja wa Allah kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa kwa fadhila zake. Unamhusudu mtu kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku. Jalla huwa ar-Razzaq, Allahu Azza wa Jalla ndio mwenye kutoa na mwenye kugawa biidhnillahi jalla wa ala. Ridhia makadara yake Allah. Na hasad maana yake unatamani neema ya ndugu yako imtoke, unatamani neema ambazo ndugu yako anazo zimtoke. Sasa ndugu yangu, hiyo neema zikimtoka, mbona hautomrithi? Hata akifa hautomrithi. Wewe unakereketwa na yale ambayo Mwenyezi Mungu amekadiria kwa ndugu yako. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi, hivi mnawahusudu watu kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Ndugu yako amevaa kabase kazuri, amevaa kanguo kazuri, kakazo amekagoma, amepiga kwa kakiato kake, baze yake, unamhusudu, utakuja kufa, utapigwa na AVC. Ndio maana watu leo wamekuwa warozi, mtu anakuwa mfumo ghafla kwa sababu ya hasad zimetujaa. Kutokuendelea kwa jamii yetu ni hasad baina yetu, kuparanganya katika mambo yetu, tumehusudiana baina yetu. Haumtakii ndugu yako kile ambacho unatujitakia. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hauwezi ukawa mwaminifu, wallahi wa billah, hauwezi kuwa mwaminifu wa ukweli kama haujampendea ndugu yako kile ambacho unachojipendea nafsi yako. Leo ndugu zangu wa Kiislamu, sababu ya umma wa Kiislamu kudhoofika, sababu ya umma wa Kiislamu kuparanganya, sababu ya umma wa Kiislamu leo tunaonekana hatufai ni kwa sababu tunahusudiana baina yetu, tuna malumbano ambayo hayana faida. Sasa wewe Sheikh Ismaili unamchukilia nini? Asijui tu au jamaa huyu jamani alikufanyaga nini? Unamkuwa na husda, unatamani afie mgari. Sasa ndugu yangu wa Kiislamu, tutafika wapi? Mimi nikiwa sina gari na wewe hauna gari na yule ana gari na mwingine ana gari, tutafika aje ndugu zangu wa Kiislamu? Sisi wote tukiwa hatuna, tutaishi aje Waislamu? Furahia neema za mwenzako ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukupa na wewe biidhnillahi jalla wa ala. La rahata lihasudin, wanasema la rahata lihasudin, yule mwenye kuwa na husda hatokufa amekuwa na raha, hatokufa ameridhika, atakufa kila siku na kinyongo. Mtu unakufa umejikunja kwa sababu una mafundo ndani ya roho yako. Unawahusudu watoto wa ndugu yako, unawahusudu wa binti wa ndugu yako kwa sababu wanaolewa, Unamhusudu dada yako amenunua kiwanja Gihanga, unamhusudu ndugu yako kwa sababu ya neema ambazo Mwenyezi Mungu amempa. Tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, turejee Waislamu. Alhasad maradun khatir, husda ni maradhi mabaya, husda ni maradhi ambayo yanaangamiza matendo ya mja, yanaangamiza matendo mazuri ya mja biidhnillahi jalla wa ala. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina fastaghfiruhu innahu yaghfiru dhunuba jami'a. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Alhamdulillahi hamdan hamda والشكر لله شكرا شكرا، ثم الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kustaka rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao wenye kuyasikia mema na kujitahidi kuyafuata biidhnillahi jalla wa ala. Mada yangu ya khutba hii inaitwa iyyaka wa arba'an, kuwa mbali na mambo manne biidhnillahi jalla wa ala, ili uweze kuishi maisha mazuri biidhnillahi jalla wa ala. Jambo la mwisho ndugu zangu wa Kiislamu ambalo inabidi uwe mbali nalo, ujiepushe nalo, al-i'radu an dhikrillahi jalla wa ala, kuwa mbali na utajo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujiweka mbali na mambo yake Allah, kujiweka mbali na kumtaja Allah, kujiweka mbali na Allah. Unamkwepa Allah, unamkwepa Allah, unakuwa mbali naye, unakuwa mbali na utajo wake, unakuwa mbali na misikiti yake. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na wale ambao, sikia Mwenyezi Mungu, watakaokuwa mbali na utajo wake Allah, na wale ambao watakaokuwa mbali na Allah, wakamkimbia Allah, wakakimbia utajo wake Allah, wakakimbia maneno yake Allah, Mwenyezi Mungu anasema fa in ahad fa inna lahu ma'ishatan dhanka, nitawapa maisha ambayo ni maisha mabovu, ni maisha mabaya. Uende ukaniambia Sheikh Ismail, bwana, wana wa jamaa ambao wamekuwa mbali na Allah, wako magari mazuri, wanaishi maetashe, ayo maetashe hayalaliki. Waulize, ayo magari, mtu yuko mgari anaweka klimatizeri mvee wiki, lakini jasho inamfumka. Maisha tamdanka, kivunde ambacho unakula wewe, yeye hawezi akala. Akila viazi viwili tameshiba, kurasani moja. Maisha tamdanka, diabeti inampiga, hawezi akala kama kisi unakula kivunde wewe. Maisha tamdanka, nyumba hailaliki. Yeye na mke wake wana miaka 12, kila mtu anaishi mchumba chake ndani ya etaje. Maisha hayako maisha tamdanka, maisha ambayo hayana starehe ndani yake, maisha ambayo ni mabovu kwa sababu ya kumkimbia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mmoja anauliza, Sheikh Ismail, watoto wangapi? Watoto wangapi? Nimesafiri katika transit na kutana na mtu kumbe ni miongoni mwa watajiri. Anaambia, mzee, una watoto wangapi? Naambia nina watoto 8. Subhanallah, masha Allah, tabarakar rahman. Anashtuka, lakini namtizama katika muono wake jinsi anafanana, inaonekana sio mtu wa Allah, inaonekana sio mtu wa Mungu. Mungu ni mtu ambaye, namuuliza mzee, unaelekea wapi? Anaambia naelekea Thailand. Kufanya nini mzee? Mimi nina mali na kila kitu, lakini sina watoto, sina hata mtoto mmoja. Na kwenda kwenye matibabu Thailand. Unamtizama mtu na mali zake zote, lakini Mwenyezi Mungu amemharamishia mtoto mmoja. Maisha tamdanka, ukiwa mbali na Allah ukamsahau Allah, Mwenyezi Mungu atakupa maisha mabaya. Wewe una hela na mahela, lakini kivunde na masamaki hauwezi ukala.
Masalade yale masalade fruit, mtu anamtengea meza imejaa vitu hawezi kula. Tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye atakayekuwa mbali na Allah na ukumbusho wake Allah, Mwenyezi Mungu atampa maisha ya wasiwasi, maisha ambayo sio ya utulivu. Allah anaendelea anasema, wanahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, na siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atamfufua yule ambaye alikayekuwa mbali na Allah, atamfufua hali ya kwamba ni kipofu. Qala ya rabbi lima hashartani a'ma, ya Rabbi, kwa nini umenifufua niko kipofu? Waqad kuntu basira, hali ya kwamba nilikuwa nikiona katika dunia nilikuwa naona. Mungu atamwambia qala atatka ayatuna fanasitaha, aya zangu zimekujia, utajo wangu umekujia, mtume wangu alikujia, hadithi umesikia, mawaidha umetolewa, lakini ukavisahau, ukaviweka nyuma ya mgongo. Wakadhalika alyawma tunsa, leo unasahaulika kama gisi ulivyosahau wito wangu biidhnillahi jalla wa ala na utajo wangu katika dunia. Mambo manne ndugu zangu wa Kiislamu, tujitahidi biidhnillahi jalla wa ala kuepukana nayo ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe maisha mazuri biidhnillahi jalla wa ala, yani kutokuridhia makadara yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye alikisha kuandikia katika maisha yako, alafu kutokurudia kwa Allah baada ya kuyafanya madhambi, kutokurudia kwa Allah na kuzamilia katika madhambi ni jambo la danger biidhnillahi jalla wa ala. Kuwa na hasad na kinyongo na ndugu zako biidhnillahi jalla wa ala, hiyo inaitwa danger de danger, danger de danger, ni probleme. Utaumia wewe na ukizubaa kidogo utamalizikia muavesi, utakufa vibaya huko. Jambo la nne ni mtu kuwa mbali na utaji wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana min khairi fima a'tait wa qina sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا. اللهم آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.